Kuwezesha kufanya mkutano mzuri ya amani siku ya leo. Mkutano huu umehudhuriwa na viongozi wengi, County Security Team, Sub County Security Team ya Bangale Sub County na Tana Sub County, viongozi wa kisiasa, mandugu zangu ambao mimi nimewaalika, ambao tumekuwa na kikao Nairobi, wakiongozwa na Mheshimiwa Yusuf Muliro ambaye ni Wajir West Member of Parliament, Senator wetu wa Wajir Abbas, Mheshimiwa Abbas KK, Mheshimiwa Aden Daud ambaye ni Wajir East Member of Parliament na Mheshimiwa Hussein Abdi Bare ambaye ni mbunge wa Tarbaj constituency huko Wajir County. Nataka kuwashukuru sana viongozi hawa ambao leo mheshimiwa wako hapa wote na Mheshimiwa Ali Wario Fire ambaye alikuwa mbunge miaka 15 Bura constituency na Mheshimiwa Daktari Nuh Nasir ambaye alikuwa mbunge na spika pia katika kaunti hii yetu ya Tana River na viongozi wengi wa kisiasa ambao wamefika hapa. Spika wetu wa Tana River County Assembly Mheshimiwa Osman Galole pia ameweza kufika siku ya leo. Tuko na viongozi Mheshimiwa Farah hiyo ambaye alikuwa anawania kiti hapa, Mheshimiwa Captain Bule, Mheshimiwa Abdul Fattah Kasim, waheshimiwa wengi tu, na pia Mheshimiwa Sala, sorry, Mheshimiwa Shabin ambaye ni sitting member of County Assembly wa Sala ambaye pia yeye amejumuika na sisi hapa. Nataka kuwashukuru viongozi wote. Leo ilikuwa ni siku ya furaha na mimi sikuwa na dukuduku ya kwamba itaenda vingine. Nilikuwa na amini Mungu, naamini viongozi wangu, naamini idara ya usalama na naamini watu wetu, jamii ya Orma, jamii ya Degodia, ya kwamba leo itakuwa ni siku ya watu kuja pamoja, haitakuwa ni siku ya watu kuachana. Kwa hivyo tumeongelea mengi na tumesema, tumeagree ya kwamba ile pole ambayo ilikuwa imeleta tashwishi kati ya jamii hizi mbili, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe 15 siku ya Jumamosi wataweza kukutana pamoja wawamalize katika nafasi yao, katika venue ambao wao wenyewe watakuwa wameelewania. Ya pili, mbuzi ambaye imeweza kuchukuliwa, tumesema kwamba viongozi wa jamii ya Orma, viongozi wa jamii ya Degodia waweze kuwasiliana ili hizo mbuzi ziweze kupatikana. Zile ngamia ambazo hazikuchukuliwa lakini zilikuwa zimetapakaa na zikaachwa bila kuchungwa, imesemekana imepatikana ngamia 17, ngamia 48 bado hazijui mahali ziko. Kwa hivyo tumeelewana, viongozi wa jamii hizi mbili wataweza kukaa pamoja ili waweze kuleta ngamia hizo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kupitia jitihada yao. Ya mwisho ambayo ni muhimu sana, tumesema kwamba social media, wale ambao wana post social media, wanaongea kwa social media, ambaye labda hauko hapa, labda uko mahali pengine, ama utakuwa hapa na tena uende kuongea mengine. Tumesema na County Security Team imesema it will take notice from now, wale watu ambao wana post ili kuleta dukuduku na tashwishi kati ya mandugu hawa wawili ambao wameweza kutofautiana. Sisi ama mimi kama mbunge wa Bura ambaye nimechaguliwa na jamii zote na ni mbunge wa yule aliyenichagua na yule ambaye hakunichagua, na niko na imani ya kwamba naangalia mbele watu watazidi kuwa pamoja inshallah. Nawaambia mambo ya Bura constituency tuachie watu wa Bura constituency, na kama unakuja kutoka mahali pengine, kuja ukiwa na nia njema kama hawa viongozi ambao wamekuja kutusaidia pamoja, lakini usikuje ukiwa na nia ya kutofautisha watu, ukiwa na nia ya kuleta shida. Hiyo hatuwezi kubali ndani ya Bura constituency. Tuko na wodi 5 kuanzia ya Hirimani, Chewele, Sala, Madogo na Bangale. Hiyo ni wodi 5 ya Bura constituency. Tunasema amani idumu, amani idumu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Asanteni sana members of the press. Nafikiri leo hapa mkiangalia hapo nyuma, nikiwa mwenyekiti ya County Security Team kama County Commissioner wa Tana River, tumekuwa na mkutano kubwa leo ya usalama, na wale tuliwaalika hapa Bura ni mjumbe wa Bura constituency ambaye ni Yakub, all the members kutoka Wajir ambaye wataongea baadaye, about five of them, pamoja na senator, na pia walikuja kukaa pamoja because wale wananchi wanakaa huku wanatoka sehemu yao hasa, maana hawa ni wafugaji. Wale pia nimealika ni wazee wa jamii ambayo wanaishi hapa Bura constituency, ambaye ni wazee wa Orma, Wazee wa Wardei, wazee wa Degodia na wazee wengine hata Waliwana, hata Watana bara, wale wametoka bara. Na lengo kubwa katika hii mkutano ambaye tumewaalika na ambaye tumeanza tangu asubuhi, ni lengo kubwa ilikuwa sisi viongozi wa Tana River ni kulete amani ambaye tumekuwa na changamoto kwa muda ya mwezi moja. Na hii changamoto ya kutokuwa na usalama imetokana kwa sababu ya malishe, chakula ambayo imekuwa hapa kule, wananchi wanasosana kwa mambo ya resources, lakini viongozi wakaona ni vyema au jamii wameishi kwa muda mwingi, tukae pamoja. Leo tumeongea kwa undani na tumekata kwa kauli moja kama County Security Team, viongozi wa hapa Tana River, wajumbe, senators pamoja na MCAs wa hapa pamoja na viongozi, na tumekata kauli kwa vitu vitatu. Moja, tutaweka amani. La pili, mifuko ambayo ilikuwa imepotea, imechukuliwa, itarejeshwa hivi karibuni. Wazee wamesema tutaketi chini, ngamia ambaye ziko kule kichakani pamoja na mbuzi ambaye ilichukuliwa hivi juzi hivi karibuni itarudishwa. Na la tatu na muhimu kabisa, wataweka mkakati kama jamii ya kuleta amani. Systems, yani ile committee ya elders wataiboresha sana ili amani katika Christmas, wakati wa uchaguzi, hata kule mbele idumu. Haya ni ya maana kabisa. Ingawa kuna changamoto ambaye kuna itilafu kidogo, watu wako na bunduki ya haramia. Sisi kama County Security Team tumesema hiyo tutaichunguza hiyo kindani na tutahakikisha kwamba wale watu wako na bunduki haramu au itarejeshwa kwa serikali na watu waishi kwa amani. I mean, kwa ufupi hiyo ndio ambayo kitu tumeongea leo. Na amani sasa ambayo tukimaliza leo itaendelea katika hii constituency na itakuwa kielelezo kwa constituencies zingine. Hiyo ndio muhimu ambayo tumekuwa nayo leo.
Tukuwa waheshimiwa wanne kutoka pande ya Wajir, Mheshimiwa mimi Senator Wajir, Mheshimiwa David wa Wajir East, Mheshimiwa Yusuf Muliro wa Wajir West na Mheshimiwa Barre kutoka Tarbaj Wajir pia. Yetu ni kusema asanteni sana watu wa Bura na watu wa Tana River mzima. Kulikuwa na mzunguko kidogo hapa na pale na tafaruku kidogo ambao watu jamii mbili wamekosana, na leo hii hiyo tumemaliza, tumekubaliana ya kwamba ile mifugo ambayo ilipotea au ile ambayo imeshikiwa na watu itarudishwa, na wale ambao wamekufa Mungu awarehemu. Ile mambo ya dia ambao ile sheria ya Kiislamu itapitiwa na hiyo mambo itaisha pia. Ya tatu tunasema ya kwamba wazee ya jamii ya Degodia na Oromo na wale watu ambao wanaishi pamoja, nataka waishi pamoja, wako ndugu, wako pamoja, Waislamu wote, na tunasema mvumiliane na msimame pamoja kuleta amani ambayo itadumu. Mwisho nataka kusema kwamba nataka kushukuru County Commissioner na timu yake walifanya kazi ya maana leo, na natumai ya kwamba watamaliza hiyo maneno ya ambao mifugo ambao bado haijapatikana, na jamii pia wamekubali kwamba hiyo mifugo mbuzi na ngamia italetwa ile iwezekanavyo. Kwa hivyo nasema watu wa Tana River, asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much.
Mheshimiwa.
Na bunge la Tarbaj constituency huko Wajir County. Mimi leo kwa mwaliko wa mbunge wa hapa Mheshimiwa Yakub Adow, nikiungana na wabunge wengine wa kutoka Wajir, kama kiongozi wa hii nchi nimekuja kumpa yeye support na kusikiza hii process ya kufanya jamii mbili ambao wamepata kukosana waweze kusikizana, na nina furaha ya kwamba mkondo huu mkutano ulichukua na kikomo ambayo tumeifikia. Nimefurahi sana na nafurahi namna viongozi wa kutoka sehemu tofauti tofauti wa kutoka Wajir wa hapa na pia vitengo vya usalama, namna wamechukulia mkutano, wameweza kuleta bila uhasama watu ambao walikuwa na shakashaka.
Nimefurahi sana ile mtindo na moyo viongozi wamechukua, na tumefikia kikomo kwamba jamii watakaa Saturday ambayo inayokuja na waweze kumaliza yale machache ambayo yamebaki, na waombea muweze kuendelea namna hiyo na mkae pamoja, hamwezi kuachana. Hapa ni Kenya, kila mtu aweze ishi kwa amani na muweze kuheshimu kila mtu, na sisi pia kama viongozi tutawaombea, na mimi najua viongozi wa kutoka hapa kama Mheshimiwa Ali Wario, Mheshimiwa Yakub na wengine, hata sisi tukipata shida huwa tunawaalika. Kwa hivyo si mageni wabunge ama viongozi kutoka kwingine kuja mahali kwingine, kiongozi yuko waweze kumsaidia. Kwa hivyo mimi nasema asanteni sana, na nyinyi kama raia wa hapa Tana River na Kenya nzima, tukae kwa amani. Tuna hii nchi peke yake, hatuna nchi ingine. Tuna mifano ya nchi ambayo imeharibika kama Somalia, kama Sudan sasa hii inavyoendelea na kwingine kwingi. Hii ndiyo nchi yetu na heshima tunayo kama tuna nchi. Tuendelee namna hiyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nataka kuzungumza kwa uchache na lugha ya Kiswahili. Moja, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia fursa hii ya kutujumuisha na tukatoka kwa hii kikao na amani. Watu wanashangaa kwa nini Orma na Degodia wanakosana. Hawa ni watu wanaishi pamoja, wataishi pamoja, wanapendana, wataoana, watapigana, na wakipigana tutasuhulisha, alhamdulillah. Hii ni kitu ya kawaida kwa binadamu yoyote, si ajabu. Ugomvi imetokea, sisi wazee tumekuja, vijana wetu wamekuja, akina mama wamekuja, wazee upande yote mbili wamekuja, na alhamdulillah tumeafikiana, tumeapa sisi tunachukua amani. Ile mifugo iko nje, wazee wanafuata, inshallah itarudishwa. Watu waliokufa tumekaa kikao, sabeni itafungwa na haki yao italipwa, inshallah tutaelewana. Kwa hivyo sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, viongozi yote, Mheshimiwa Yakub, viongozi wote wa bunge ambao wametoka Wajir, seneta, tunawashukuru kuja kutusaidia katika hii mambo ya amani. Halo af Somalian raba ina
Ni wazee wa Degodia Tana River. Leo tumekaa kikao Bura Constitution kwa lengo moja, lengo ya kudumisha amani. Karibu miezi mbili iliyopita kulikuwa na kutoelewana katika familia ya Degodia na Orma. Kuna kifo ilitokea, kuna ngamia ilipotea, kuna mbuzi imechaguliwa, mbuzi watu walibeba. Yote tumekaa chini, tumeongea mabana na marefu, na familia wamekubali ya kwamba ya Orma mbuzi watairudisha. Ya pili ngamia naye tutafanya sisi na wao kutafuta igamia na kuwarudisha wenyewe. Ya pili tulisikizana kikao tukae Jumamosi hii ambayo inakuja, tukae Bura, tuchukuane Soben, ile kijana tuliwa ya Orma, sisi Degodia tulete Soben kwa hiyo siku ya Jumamosi. Na ile mzee yetu juzi aliwawa ya Degodia na Orma waliwa, wao wenyewe naye watalete Soben. Hapo kuanzia hapo sasa amani dumu. From today, from leo, kuanzia leo naongelea familia ya Degodia wadumishe amani, na walikuwa wanadumisha amani. Tafadhalini, mahali popote mlipo, tunataka kudumisha amani. Yale imetendeka imetendeka, haitarudi, tusonge mbele. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
ongea Kiswahili hata kama ni moja moja. Wacha tu aongee lugha najua message itafika.
Kwanza galata fudhan kaabba waaqati. Ani maqaan Daawud Boonayyaati, chairman Burra Constituency. Nage nage nage. Baadha nageya mambo amtana horii akka odeessanu kan nu jaarsoon harkan keenya jirti hin jirtu, lakini jamiitee maqadhaan hin borbaanna warabbiin raallee horii sun kiyaasi borbaanne hin dhufnaan mal nu dhagaru rabbiin nu qarqaaru antantii malum suni won guddiyoon qabu nage hanu dadaalanu obboleessanti dagoodii wonnan kadhadhu dudubbii hamtuu yayyaatii hamtuu amtana Laf inama irra ijjeessa ishiin kasa yaasun halakkiftu kabisa. Dubbii hamtuu yayyaati hamtuu ishiin achuun dhuftee badda kasa yaa bila nama qubin qabne bere sun chiifi jira, bere sun jaarsi jira, mahedmeeni jira, dhuftee itti himtee woo ishiin way barbaadannu feet haa dhuftee nuur baatee waliin dhenne ballee sun barbaannufi qofa ishiyaa wal lakkiftu yaadi antantii marsin. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh.